Mtazamaji wa VOT Media, karibu sana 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 siku ya hii leo. Kama ambavyo ilivyo kawaida, huwa tunakuwa na bahati ya kuleta wageni mbalimbali, na leo tumepata hii neema kubwa kabisa ya kuwa na MTOZI Alloyce Nyanda. Karibu sana. Mimi huwa nafurahi sana kuona watu walionitangulia wanakaa kunisikiliza, japo sio rahisi. Si ni kweli sio rahisi?
Inategemea. Unajua hakuna mtu aliyefanikiwa sana. Hata aliyefanikiwa sana huwa ana tabia ya kusikiliza walio nyuma, kwa sababu ana kitu anaweza kumuofa. Kwa hata wewe una kitu nakiofa, na nilikutania kwamba nilikuwa naangalia page yako hivi nikasema okay, kazi nzuri.
Asante. Asante sana. Mtazamaji, kwanza mimi nipo naweza nikasema na role model wa watu wengi. Yaani mimi na watu wengi ambao wanaitazamia sana hii sehemu ya habari sana, kuwa waandishi wa habari. Lakini pia naweza kwa upande wa pili naweza nikasema pia ni kama nipo na mwalimu wangu, kwa sababu mimi sijui nizungumzieje, kwa sababu nikikuangalia sana unamzungumzia sana Doto Bulendu, Doto Bulendu, Doto Bulendu. Kwa hiyo na mimi nimetoka kule, kwa naweza nikasema pia na wewe ni mwalimu wangu. Karibu sana VOT.
Shukrani sana, asante sana.
MTOZI, nina mambo mengi sana ya kukwambia. Kwanza naomba nianze na hiyo kofia. Unapenda sana kuvaa vitu vyenye kara kama ya jeshi. Sijui kama nitakuwa nakosea. Still hiyo ndoto ipo bado, kwa sababu unajua ulikuwa unatamani kuwa mwanajeshi. Ulikuwa unapenda sana kuwa mwanajeshi. Kutoka kwenye kupenda kuwa mwanajeshi mpaka uandishi wa habari. Na bado unaona kama kuna chembe chembe. Juzi nimekwambia kuna kofia umevaa, kama unakumbuka. Nilicomment pale Instagram, bro umependeza. Nikaja WhatsApp nikasema hiyo kofia nikivaa mimi nitakamatwa. Wewe bado una zile ndoto za kutamani kuwa mwanajeshi au?
Kwanza umeni surprise kwamba ulijuaje, kwa sababu unajua record mimi nilisoma sekondari, mimi nilisoma shule ya jeshi. Na niliishi kambini kwa muda mrefu sana wakati niko Zanzibar, kwa sababu mimi nilisoma Zanzibar, na pale Zanzibar kuna sehemu wanaita Mtoni, Mazurui, pale kuna kambi ya jeshi ambayo mimi nilikaa mule, anko wangu alikuwa yuko jeshini. Kwa hiyo mimi nilisoma mule. Kwa hiyo tabia zile za mule ndani, kwa sababu nilikuwa kambini kabisa, nakaa kota zile. Kwa hiyo nimekutana na marafiki zangu walikuwa jeshini, zile tabia tunakutana nazo, na wakati fulani mimi nilikuwa nacheza zile judo, unajua. Sasa ile ilikuwa ni kambini, yani nakutana na jamaa nakwambia we mtoto wa kota, twende tukapashe huko, unaenda mnacheza hiyo. Kwa zile adhabu za kijeshi nimezipata sana mule kambini. Kwa hiyo zile tabia, namna wanavyo behave, namna ambavyo wanayatazama mambo, lakini pia sasa ukichanganya, nimesoma kwenye hiyo shule pia ya jeshi kwa inaitwa Nyuki Sekondari, iko Mwanakwerekwe pale Zanzibar. Kwa hiyo unaenda shule jeshini, unarudi nyumbani kambini. Kwa hiyo unakuwa na tabia zote za kianajeshi, unajua. Kwa hiyo hayo mazingira hayo yamesababisha nikawa napenda jeshi, napenda wanajeshi, napenda namna walivyo waadilifu, namna ambavyo walivyo na misimamo, lakini pia namna wanavyotii, lakini pia namna wanavyo analyze mambo. Unajua ukiona wamevaa hivyo wanapita barabarani unahisi kama ni watu tu wanaweza kwenda kupigana, lakini kabla hawajachukua hatua wanaweza kuanalyze mambo. Hiyo tabia ya kuchambua, kuanalyze jambo kabla hujalichukulia hatua nimeipatia huko katika mazingira hayo. Kwa hiyo nilikuwa na enjoy. Kwa sasa hivi ukiniuliza kwamba napenda, sasa hivi napenda kuchambua tu zaidi mifumo, lakini kwenda kule tena sioni kama tena.
Umewahi ingia kwani? Umewahi ingia Brother Nyanda pale?
Sasa mambo mengine haya.
Jamani, sawa sawa, Brother Nyanda amesema hivyo. Kwa hiyo of course nimeona pia huwa napitia baadhi ya comment. Huwaga naona kuna muda niliona pia hata lilipotokea hili sakata la Kariakoo, kama unakumbuka uliwaposti wale soldiers, ukawapa maua yao pale mchana kweupe. Niliona pale comment Nyanda, na nikiwa naangalia hizi kofia hizi rangi muda mwingine nikasema hivi bado hii ndoto ya kijeshi, nikasema nitamuuliza, lakini namshukuru Mungu nimepata. Sawa, tutakuja kwenye hii Sekta ya uandishi wa habari, sijui kama nitakuwa nasema wewe ni mwalimu wangu, unanikosoa leo vizuri kabisa ili watu wajue kwamba nimeiva au bado. Ni moja kati ya kitu ambacho kuna mtu, mtoto wa mama yako mkubwa alifanya uingie huko, right? Au nakosea?
Sahihi.
Niko sahihi kabisa.
Umefanya homework yako vizuri kabisa.
Mtoto wa mama yako mkubwa, nimesahau jina lake.
Anaitwa Lazaro Matalange.
Tunashukuru sana Lazaro Matalange kwa sababu tupo naye hapa na tunamwangalia. Ni moja kati ya watu ambao walifanya upende uandishi wa habari kwa sababu alikuwa anakuambia huku unakutana na watu bwana, huku ni nini na nini, lakini umeingia, kuna namna unafanya uandishi wako wa habari. Pengine unaziishi ndoto zako au bado unaziishi ndoto za kaka Lazaro?
Sasa bana, kitu ambacho unaweza ukashangaa ni kwamba wakati naanza vipindi, mimi nilikuwa natangaza vipindi vya burudani.
Burudani, right.
Na vile vipindi nilikuwa msela msela hivi. Ile unajua bana.
Kutoka kuwa Van B.
Van B Oyasamba, nilikuwa najiita hivyo huko. Lakini nina watu wawili muhimu sana. Siku moja nafanya kipindi cha burudani, akawa ananisikiliza alikuwa kwenye gari Doto Blendo.
Ndio.
Doto akanipigia simu baada ya kile kipindi akaniambia, na kusikia unavyo sound unaweza kufanya serious program. Mtoto wa mama mkubwa siku moja akanisikiliza kwenye radio akaniambia, kama mimi ndo nilikuwa chanzo cha wewe kupenda hiki na ulikuwa, kwa sababu kumbuke kakangu mkubwa huyo, mtoto wa mama mkubwa, Lazaro Matalange amefanya kipindi kimoja sehemu moja na kina Paul James wale wamefanya kazi na kina Godwin Gondwe wakati kabla hawajana nini, na ametoka pale alienda international radio, kwa sababu alienda Ujerumani DW akafanya huko, alikuwa anasoma ma news wakati ule.
Okay.
So akaniambia survival yako hiyo ndo sababu ya. Akaniambia, sasa mtoto mkubwa ananiambia survival yako kwenye industry inaweza ikashindwa kwenda kwa upana kama uta concentrate zaidi kwenye burudani. Aliniambia maneno yeye. Akaniambia utafika umri utapaswa kuacha. Umri wako utakukataa, akaniambia utakusaliti. Kwa mfano vijana wanaswaga za mwaka 2015, wewe tayari umeshafikisha miaka 57. Hata ukitamka neno vijana wanaona huyu vipi?
Yo.
Kwa hiyo anasema tafute eneo ambalo utadumu nalo mpaka unakufa.
Okay.
Sasa hao ni watu wawili muhimu sana. Kwa hiyo naishi ndoto za ushauri wa wale watu, lakini kumbe ndani yangu kulikuwa na kitu. Kwa hiyo ninaishi ndoto zangu.
Hapo umezungumzia uandishi wa habari, umezungumzia ulianzia kwenye burudani, sasa hivi uko kwenye hizi tunasema serious programs. Sasa mimi natamani hapa utoe comment pia kuhusiana na sasa hivi nature ya vyombo vya habari pamoja na waandishi wa habari kwa ujumla. Tuko strengths wapi, tuna weakness wapi, lakini pia utaongea na huyu kijana pia ambaye anafanya burudani hapa sasa hivi na yeye ana miaka sasa hivi labda tuseme 20, kama ambavyo uliambiwa na Brother Lazaro, right? Kwamba kuna kipindi itafika utakuwa ni mzee pia, vijana wengine hawatakuelewa, si ndio? Nataka uongee na huyo kijana hapo sasa hivi, unamwambiaje?
Sasa kwanza kufanya burudani sio dhambi wala sio tatizo, na inategemeana na namna ambavyo unajitengeneza, kwa sababu content zina, unajua wanasema behavior, audience behavior ina change, tabia za wasikilizaji, za watazamaji zinabadilika. Kwa hiyo kusema unafanya burudani sana haina maana kwamba wewe unafanya kitu kibaya. Sasa huenda nilichoshauriwa ulikuwa ni wasiwasi walichokuwa nakiona wao. Kwa hiyo vijana wanaotazama ama wanataka kufanya vipindi vya burudani, mimi siwakatishi tamaa wala siwezi kusema wanafanya kitu kibaya, isipokuwa lazima wajitazame. Sasa hivi miaka 40 ijayo, hiki kizazi ambacho nakihudumia sasa hivi Kitakuwa bado kina tabia ya kusikiliza hizi tabia za muziki wa sasa, na hiki kizazi kinachokuja na uwezo wa kukishawishi kinisikilize. Sasa tabia ya mazingira yanaweza kukufanya sasa wewe ukabadilika. Ndio maana wako wazee waliofanya kazi za burudani mpaka wanazeeka kwa kweli. Wapo tumeona wafanya kazi Radio 1. Lakini kadri walivyokuwa wanazidi kukua walikuwa wanatuletea vipindi vya burudani vya zamani. Lakini hata sisi vijana tulikuwa tunaweza kuangalia kumbe historia ya muziki imetoka wapi. Kwa mimi siwezi kuwakatisha tamaa, isipokuwa nature ya mazingira wanaweza kuamua wenyewe. Transition, unajua kila kitu ni transition. Mimi nilianza huko, nimefika sehemu, nime transform, nimefika hapa nilipo kwa mazingira tofauti. Lakini maana yake nisingepata mtu wa kunishauri na nikaona hiyo ni kitu kiko sawa. Leo hapa mimi na wewe tungekuwa tunapiga burudani, au kuna mtu mwingine anapiga burudani kabisa muziki. Sikuwa na ma DJ, kunaitwa DJ Zo. Mimi mwenyewe naitwa Van B. Sasa hivi hata nikimkuta mtu anaitwa Van B nataka kukimbia. Kama huyu anakuaje?
Hautaki kujitazama.
Kwa hiyo transition ni kitu muhimu sana kwenye maisha. Kwa hiyo usije ukakata tamaa kwa sababu, yani usije ukaambiwa na mtu hiki ni kitu kibaya kabisa ukaacha. Inategemeana na mazingira hayo. Kwenye hilo swali lako la nyongeza linasemaje?
Nilitoa mawili kwamba unaonaje sasa hivi kwenye uandishi wa habari?
Kiukweli yako mazingira kwa kweli, as a journalist hatufanyi kazi inavyotakiwa. That's very true. Na hii ni kwa sababu ya mambo makubwa matatu. Moja, sheria hapa katikati zimepita kali sana. Najua kusoma sheria mfano ile ya huduma ya vyombo vya habari peke yake mwaka 2016.
Ndio.
Angalia sheria kwa mfano ile ya takwimu ilivyokuwa imekuja. Angalia sheria ya majeshi, angalia sheria za mahakama, unajua Prison Act zile, ziangalie zile sheria, sheria ya magazeti, angalia sheria za electronics jinsi ambavyo zilivyo, unajua Cyber Crime Act zile. Kwa ni sheria ambazo zimewageuza wanahabari kwa asilimia fulani kufanya kazi za kufurahisha. American wanasema story is when the government is wrong. Lakini hapa sisi story
Vice versa.
and vice versa, sio? Kwa hiyo maana yangu ni kwamba hilo eneo limetutisha sana kwenye sheria. Kwa hiyo unazalisha vijana ama waandishi wa habari machawa, wapiga kelele na wapiga debe ambao wanafikiri labda kuokota chochote.
Okay.
Yaani ukimwambia mtu anaokota chochote. Hilo cha kwanza.
Tumevamiwa.
Tumevamiwa. Na mbaya zaidi citizenship journalism imeingia kwamba mtu mwenye kamera na mtu mwenye simu anaweza kuact as a journalist, anafanya kitu hivyo. Kwa hiyo sasa hicho cha kwanza. Cha pili, watu hawajishughulishi kabisa.
Kwa nini?
Unaweza ukasikiliza interview au ukasikiliza maoni ya mwandishi au anafanya interview, unaweza ukaifanya hii, yani unafikiria kwamba hivi kazi inayofanya kumbe ni ya watu wa namna hii. Yani unakuta mwandishi anafanya a very serious, sio tu kwenye serious program, hata kwenye burudani. Na mwandishi anakutana na Diamond Platnumz, anaongea na mtu anayeishi kwenye hiyo industry kwa miaka yote hiyo, anajua ups and down, anajua vikwazo, anajua mazingira yote yanavyokuwa yanamtia ugumu, kwa sababu anaishi kwenye hiyo field. Wewe ni mwandishi tu, hauishi kwenye hiyo field. Kwa hiyo kuna mambo anaweza kukwambia hujakutana nayo kwa sababu wewe hauishi humo, wewe unatangaza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa unakuta mwandishi anafanya interview ya aina ile kwa ukubwa ule kwa mtu kama Diamond. Hana hata utafiti, hata haelewi.
Hata elewi hata BASATA wamepitisha sheria gani sasa. Hata elewi content ili uweze ku analyzed kwenda inakuwaje kwenye hiyo industry. Anafanya interview. Kwa hiyo unajikuta mwandishi naye anamwambia tu Diamond, tuambie historia yako, hivi ulianzaje mziki? Leo. Yaani leo wewe unajua?
Unaturudisha.
Kwa hiyo maarifa, watu wafanye utafiti, awasomi pamoja na vikwazo vya sheria ambazo zipo.
Ndio.
Lakini haiondoshi wewe kwa sababu msingi mkubwa wa sisi wanahabari ni knowledge. Sasa watu wengi they are broadcasting for two matters: for popularity and not for credibility. Sasa hiki kinaanza kipi? Kinapaswa kuanza credibility. Credibility inajengwa na msingi wa maarifa.
Ndio.
Kwa sababu ukitaka kuwa maarufu wewe unaweza ukavua hapo ukakojoa hapo, sio?
Ndio.
Tukachukua clip zako tukajua huyo ni popular.
Kapeleka huko.
Tukaanza kuona ukawa maarufu kabisa kwamba yule dada huwa anajikojolea. Unajua? Lakini vipi? Wewe unasemaje hicho? Na vipi wewe ukitangaza kwa ajili ya credibility? Hata ukitoka kwenye media hata kwa miaka 2 watu watakuwa wanakumbuka. Hivi fulani yuko wapi? Kwa sababu ulifanya kwa credibility, ulitengeneza misingi inayotakiwa. Kwa hilo ni jambo ambalo pia maarifa yanatufanya sisi tusi. Lakini pia cha tatu ambacho ndio kinawakatisha tamaa. Maana hapa nimejaribu kuangalia maarifa kwa maana yake watu wenyewe.
Ndio.
Pili, sheria ambazo na zenyewe zinawasumbua. Cha tatu, uwekezaji wa media house unawafanya wanahabari pia wawe omba omba. Whether you like it or not. Balancing huwezi kuikuta mtu anayeweza kukununua wewe. Anakwambia njoo nifanyie interview, anakupa hela wewe. Wewe huwezi kujenga credibility. Kwa watu wote waliokataa kuingia kwenye hivyo vinasaba ndio nawakuta wapo pale. Wanaweza kuwa wako pale ila maskini, lakini wana credibility kubwa, na hiyo credibility kubwa wanaiconvert kwenda kwenye biashara. Kwa hiyo changamoto niliwahi kukutana na Godwin Gondwe akiwa mkuu wa wilaya Handeni kule Tanga. Aliniambia hivi, ilifika wakati mimi nikawa mtu maarufu sana. Sasa nikawa na kazi moja ya kubadilisha huo maarufu kuwa hela. Ilikuwa hoja ujue, yani ya msingi sana hiyo. Kwa media house watu wamewekeza, lakini wanawadharau wanahabari. Wanawachukulia kawaida, watu wamesoma, watu wana professional, wanawaona kama wanawasaidia. Usaidii mtu. Kama mtu unafikiri hawezi kukusaidia kufanya kazi professional, muondoe, aondoke. Lakini huwezi kutaka ufanikiwe kwenye industry bila heshima. Heshima ni pamoja na hela. Media lazima ziwekeze, zisiwekeze kununua maiki, ziwekeze kwenye watu. Hasa haya mambo matatu haya yanasababisha ili mradi watu wafanye fanye tu. Mtu anafanya apate hela aondoke. Yaani apewe hata 20,000, 30,000 hivyo aondoke.
Hapo kwenye mambo matatu, samahani nisije nikasahau Brother Nyanda. Narudi kwenye lile jambo la kwanza, mambo ya sheria umeyazungumzia hapo. Wewe binafsi una survive vipi kwenye namna ya maisha hayo ambavyo tumeona sheria ni ngumu, leo hii sijui wamepitisha hivi kwa ajili tu ya kuwawekea mazingira fulani hivi waandishi wa habari? Nimeona ukifuatilia peji zako nyingi, unajua pia hii industry yetu muda mwingine ni riski. Wewe una survive vipi Brother Nyanda? Sometimes unaandika vitu mimi nikiangalia nasema Na ninakumbuka kuna hata kipindi tukiwa chuo tunaangalia pale tulikuwa tunakuchanganya sana na Odemba. Sijui umewahi kukutana nacho hicho kitu. Kuna rafiki yangu aliwahi kusema yani mimi yani niwe hivi, hapana, mimi napenda kuishi sana. Sasa wewe una survive vipi Brother Nyanda?
Kuna vitu viwili unajua mimi tangu nimeanza uandishi wa habari.
Ndio.
Nilitamani, kuna eneo nilitamani kuwa.
Ndio.
Na kitu kizuri ni kwamba unajua hii kazi mimi imenisababisha ups and down nyingi sana. Kuna watu wakikuona hivi wana, ndio maana mimi huwezi kunikuta mfano kwenye account yangu ya Instagram.
Hata mtu atoe maoni ya namna gani, huwezi kukuta nimeifuta, nimemblock. Mimi sina mtu niwe kumblock. Unajua kwa nini? Mimi ni miongoni mwa vijana waumini wa kweli wa uhuru wa maoni ya watu. Mimi kwa navyo feel huwa naotoa maoni bila kumuonea mtu. Ndio maana mimi nimepelekwa mahakamani, sio? Pelekwa mahakamani kwa kesi ya defamation, sio? Si kwa sababu ina kitu kingine, ni kwa sababu tu wahalifu wengi wa hii nchi wamepageuza mahakama kama kichaka. Kwa hawataki kuhojiwa kabisa. Kwa ukiwahoji yani hawana majibu zaidi ya kujifichia mahakama. Kwa wameigeuza mahakama kama sehemu ya kulinda wahuni. Umeelewa? Kwa hiyo ukiwahoji hawataki. Kwa mfano mtu unamhoji, wewe hii hela umetumiaje? Mbona iko hivi? Una kibali? Hamna kibali. Kwa nini umeitumia? Anakimbia mahakamani. Kwa nini umenihoji? Unaweza ukapima au mazingira, sio? Kwa hiyo mimi na survive vipi? Mimi na survive kwanza simuonei mtu.
Okay.
Lakini kila nachokiandika ujue, yani kila nachokitema ujue nimekipima. Yaani ukiona mimi kitu nimekitema ujue nimekipima kwa engo zote. Na ukikuta mtu ananishurutisha mimi, ujue huyo mtu pia ni yale magenge ya wahuni tunaopambana nayo. Kwa sababu hayataki kuhojiwa mara rushwa, sio? Alafu yanakuwa ni majanja majanja hivi ambalo wenyewe ukiliuliza linakuja kama hayo. Sasa mimi ndio huwa tunapambana nayo. Kwa sababu si yamevamia mavamizi. Sasa kwa mfano, mimi nimewahi kupokea simu ya mtu kutoka kwenye mamlaka. Nafanya interview, anatoa order kipindi kikatwe, na akafanikiwa kipindi kikakatwa. Lakini sasa nikamuuliza, wewe kwa nini umetoa order kipindi kikatwe? Kwa sababu gani? Kwa nini wewe bana unatoa maoni umeleta watu wanaisema serikali? How? Kwa hiyo wewe umeme unavyokatika nchi nzima hii, watu wako gizani, tukihoji kwamba kuna feli ya sehemu, wewe unakata vipindi. Sasa mimi na wewe nani ndio mhujumu uchumi wa nchi? Kama mimi nataka watu wachukue hatua, wewe hutaki. Au sio? Kwa hiyo mazingira hayo yanatufanya sasa tuendelee. Mimi barua iliwahi kuja moja tu kutoka mamlaka TCRA pale, ilikuja kwangu inaniuliza kuhusu mambo fulani fulani. Kwa mimi nikawajibu kwa email, walinitaka niwe Dar es Salaam, nikamwambia mimi siwezi kuja kwa sababu hatuwezi kufikia hatua mpaka maoni yanaweza kudhibitiwa na kuwa controlled. Ile censorship ya content lazima haiwezi kuwa censored, kwamba bana wewe unataka kufanya interview leo, tunaomba maoni yako yalete serikalini, maswali yako yalete serikalini, alafu utafiti wako ulete serikalini, alafu ili swali naomba usilihoji na ili usilihoji, ila lioji hili tu kwamba tumeupiga mwingi. Watu ni wahuni hawa. Unajua? Watu si wahuni, sio? Kwa maana yangu ni kwamba survival yangu ni katika kusimamia kitu nachoamini ni kweli, simuonei mtu. Ndio maana mawaziri ni marafiki zangu, wakuu wa mikoa ni marafiki zangu, wakurugenzi ni marafiki zangu, vyombo ni marafiki zangu, kwa sababu ukinitafuta nitakwambia wewe kwenye clip ya video inaonekana askari anamkimbiza mtu anaitwa Lusako. Sasa Lusako unasema kwenye taarifa yako huna shida naye, kwa nini ulikuwa unamkimbiza? Haya basi amekimbia, gari yako umeichukua ya nini? Si una shida naye? Au huyo Lusako alikuwa amemweka mfukoni Ema? Yaani labda alimchukua, si unamtafuta Ema, labda alimuingiza humu. Kwa ukiwauliza hawa wahuni ndio wanakasirika, lakini ukweli ni kwamba reasoning ndio inatufanya sisi tuhoji. Na ukicheza propaganda, unajua moja ya kazi kubwa ya propaganda ni kubypass reasoning.
Inaficha uwezo wa watu kufikiri. Kwa hiyo watu ukipigwa upofu hivi, ukipigwa upofu hivi huoji. Kwa hiyo mimi na survive kwa kutomwonea mtu, kwa kutafuta fact na kujiridhisha kuwa na knowledge ya kutosha juu ya jambo naliulisema. Hiyo ndio survival yangu.
Hapo kuna vitu vingi sana nimevipata, lakini kutokana na hizo ups and down ambazo wewe unazipitia, naamini kwamba ndo sababu pia nikiwa naangalia comment za watu wengi kwenye vyombo vya habari tofauti tofauti, tunaonekana waandishi wa habari pamoja na vyombo vya habari tumepoteza mvuto. Kwa nini? Kwa sababu kutokana na maelezo ambayo umezungumza hapa, inaonekana vyombo vya habari pamoja na waandishi wa habari kwa ujumla kuna vita. Tuna maadui wengi sana ambao muda mwingine wanataka tupeleke vile ambavyo wao wanataka, lakini sisi career zetu hazituruhusu kutokana na haya mambo ambayo tunaweza tukazungumza sasa hivi. Kama ambavyo tumesema kuna machawa waandishi wa habari, vitu ni vingi. Brother Nyanda, unafikiri hizi tasnia ya vyombo vya habari, ili tupate watu kama wewe ambao watasimama, watajua mpaka zile ownership, maana sasa hivi mpaka wale wamiliki wa vyombo vya habari na wenyewe inaonekana yani tupo tu. Tufanye nini?
Kwanza lazima watu wakubali kujisimamia. Wewe unajisimamia?
Najisimamia.
Sasa ukijisimamia survival yako itakuwa kubwa.
Japo kuna kufa sasa.
Ndio maana kwenye IG, yani kwenye IG ile IG wanasema hakuna story kubwa kuliko maisha yako. Sio? Lakini ni mastori fulani hivi. Mimi nimefanya kazi kwenye chombo cha mwenyekiti wa chama. Usisahau. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mimi nimefanya kazi. Kuna wakati alikuwa anakutana na misukosuko yeye, kwa maana ya kijana wako, kijana wako. Lakini bahati nzuri ni mtu ambaye mkiongea naye anaweza kuargue. Kwa hiyo lazima tujisimamie. Yaani kujibu hilo swali lako pamoja na maelezo, lazima watu wakubali kujisimamia.
Ndio.
Yaani lazima ukubali mzee. Usipokubali kujisimamia kwenye kile unachokiamini, wewe sasa hivi nenda kijijini kalime. Huku ukifikiria kuna kufa, hii kazi haikufai. Yaani achana nayo. Yaani kuna kazi nyingine kafanye. Hii utagusa maslahi ya watu, lazima watachukia. Utawahoji mamlaka, hawatakubali. Wewe una serve the interest ya public na mamlaka ina serve interest yake kama dola pia wakati mwingine. Sasa wewe kama unaogopa kuna kufa, zima mic hii, acha watu wengine. Zima mic, nenda nyumbani. Kwa hiyo ujisimamie.
Sawa, sawa, sawa. Asante sana. Kitu kingine hapo, Brother Nyanda, kuna kitu nataka ukitolee comment hapa. Kuna hizi tuhuma, ukifuatilia comment wanasema Nyanda huwa anatumiwa na CCM. Umezipata sana hizo?
Nyingi.
Nyingi. Na mimi nikifuatilia sana mahojiano huwa unasema upo neutral. Yaani wewe upo tu. Akija mtu wa CCM utampokea ki CCM, akija mtu wa Chadema, Chadema, akija mtu wa ACT itakuwa hivyo. Hizi tuhuma wewe unazisema nini? Unazijibia nini? Na huwa hazikuathiri pengine kisaikolojia?
Wewe unasemaje?
Mimi hapa.
Wewe si pia ni una comment pale? Wewe unanionaje?
Una comment. Mimi sikuoni. Yaani mimi sikuoni.
Kwa hiyo unioni huko. Kwa kwanza hilo limeshajibika. Alafu kisa kimoja cha ajabu sana. Nilimhoji siku moja naibu waziri wakati ule Mwita Waitara. Mwita Waitara alikuwa bado ni mbunge wa Kigamboni. Ukonga. Alikuwa mbunge wa Ukonga. Na alikuwa na interest ya kwenda kugombea Tarime vijijini. Tarime vijijini by then mbunge alikuwa John Wegesa Heche. Lakini Tarime mjini alikuwa Esther Matiko. So mimi nikafanikiwa kumfanyia interview Waitara. So wakati namfanyia interview Waitara, Ikatokea kelele nyingi sana pale studio, ilikuwa fujo kabisa by then. Tukatoka nje kukawa na vurugu kabisa. Bahati nzuri pale kuna kamera, nikamwambia waziri kuna kamera hapa ujue. Alikuwa na walinzi wake pale. Anaamini mimi nimetumwa na John Heche. Akiamini John Heche mimi ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa hiyo Heche amenituma kwa sababu huyu ametangaza kwenda kugombea vijijini Tarime kwa sababu Heche anatokea hilo jimbo. Sasa hiyo scenario ya kwamba nilimhoji naibu waziri, mbunge na mwana CCM ambaye baadaye aliniambia mimi ni Chadema. Mpata picha?
Napata picha.
So nikamhoji Hester Matiko, ndio maana gazeti likatoa kwamba mimi Hester Matiko ni mpenzi wangu. Kwa hiyo hata interview tulipanga wakati nimekwenda nyumbani kwake. Which is wrong, wahuni tu wanaongea. Siku moja nikamhoji mtu wa Chadema, nikampa spana za kutosha. Akiwa kwenye TV akaniambia, of course alikuwa ni Pambalo, akaniambia naona unafanya kazi ya chama chako. Kwa hiyo unaweza ukapima sasa kwamba Chadema kuna wakati wanaona mimi ni CCM na kuna wakati CCM wanaona mimi ni Chadema, lakini kuna wakati wote wanaamini mimi ni wa kwao. Yaani huyu anasema mimi wa kwangu na mimi wote.
Anajipa moyo.
Kwa hiyo lakini in fact mimi sijawahi kuwa na kadi ya chama, sijawahi kuwa mwanachama wa chama chochote, lakini mimi ni mfuasi wa viongozi baadhi ya hivyo vyama. Hiyo uielewe. Mimi ni mfuasi wa kweli wa baadhi ya viongozi wa vyama vyote hivyo. Vyote. Mimi. Kwa hiyo sasa watu wanachanganya nikielezea hisia zangu juu ya misimamo, falsafa za mtu, maoni ya mtu juu ya jambo fulani, na nikamdeclare kama mtu mwenye maarifa, wanahisi mimi ni chama hicho.
Na hapo kwenye ufuasi hapo, kwenye page yako ya Instagram wakati hii kesi ya Dr. Nawanda inaendelea, I say zile posti zilikuwa zinaongozana. Naomba uniambie vizuri. Yaani inaanza ya kwanza Dr. Nawanda, ya pili Dr. Nawanda, ya tatu. Yaani ukaribu wenu pia hapo, yaani uko vipi hapo? Naomba uniambie brother Nyanda.
Sasa kwa sababu ni swali nitalijibu, lakini mimi pia ningekuwa na kuhoji ningekuuliza kwa nini hujauliza nimeposti posti 5 zinafatana za Nondo?
Mimi nimeanza hapa kwanza
Yaani kwa hiyo manake ingekuwa ni swali, manake ningekuwa na kujibu. Sasa nitalijibu la kwako. Lakini
Tuanze kwanza hili la Nawanda pia kwa sababu niliona pia yani na hili kwa nini nimekuuliza? Kwa sababu ni moja kati kwanza watu hawaamini kwamba viongozi wanafungwa ama wanakosea. Ukiangalia zile comment baada ya Dr. Nawanda kushinda ile kesi, zile comment sijui kama uliziangalia.
Nimeziona.
Uliziona?
Nimeziona.
Nyingi sana wanasema huwezi kushindana na kiongozi.
Of course. Ni kwamba imani, mimi najibu kwa aspect. Sasa hapa nachambua.
Ndio, karibu.
Kwenye hili nachambua sasa.
Ndio, kwenye bio pale nimeona ni mchambuzi wa masuala ya uchumi, Siasa.
Kwenye hili nachambua. Katika mahakama, yani katika jamii ambayo yani katika nchi yenye vibrant democracy, unaikuta jamii ina vibrant democracy, ina uwezo wa kuishinikiza mahakama, ina uwezo wa kushinikiza polisi, ina uwezo wa kuishinikiza serikali ikajisalimisha kwenye hiyo jamii. Machiavelli anasema kiongozi lazima awe civil principalities, awe ni mtu anayeweza kutoa adhabu inayofanana yenye makadirio yenye uchungu kama jamii ile itaonewa. Sasa unakuta hivi,
Ndio.
ilikuwa ngumu sana maskini kushinda mahakamani. Ndio rekodi inaonyesha hivyo. Na haya maneno na nukuu kwa hayati Magufuli. Anasema, nimepokea nchi ambayo ni ngumu maskini kushinda mahakamani. Nchi ambayo trafiki anaamua lolote barabarani.
Ndio maana akasema matajiri watageuka kuwa mashetani. Anajaribu kuona kwamba nimepewa mpaka barabara hewa. Kwa hiyo anajaribu kuonyesha hivi, anaihudumia hiyo jamii ambayo haiko vibrant. Kwa hiyo kwenye jamii ambayo iko vibrant ingekuwa imewafanikiwa kuseti standard za mahakama, standard za polisi, standard za serikali, katika msingi mkubwa mmoja tu kwamba Ulaya mahakama ikisema hivi, Ulaya mahakama ikisema hivi, Alloyce Nyanda hana kosa la ukwepaji kodi, jamii nzima inaamini. Jamii nzima inaamini kwamba mahakama imetenda hicho. Umejiuliza kwa nini wewe hata kama ni haki ukishinda bado jamii inasema kabebwa, kabebwa au muuni kabebwa?
Hizo zipo tu.
Kwa sababu watu hawana imani kwa 100% na hiyo mifumo lazima ifanyiwe total reform. Ndio maana leo Nawanda mimi nimekuwepo mahakamani pale, bahati mbaya niliwaona.
Ndio.
Ukisikiliza ile kesi, ukasikiliza, unagundua hivi, simtetei Nawanda.
Ndio.
Kwa fakti zile, Nawanda alikuwa anashinda. Mahakama inasema mtu kapimwa DNA. DNA ni kipimo cha juu sana cha kujua ukweli. Haya, mtu ameingiliwa, amechubuka nje. Unaambiwa huu mchubuko umesababishwa na nani? Mbona daktari hajasema? Mahakama unataka ipige ramli kwenye hilo. Kwa maana yangu ni kwamba ukipima mazingira hayo ni kwamba jamii tu imekosa imani. Haiamini kama waziri anaweza kukamatwa. Hawaamini kabisa kama waziri anaweza kukamatwa. Hata akishinda kwa haki hawaamini kwa sababu ya matendo yaliyoko humu. Kuta labda viongozi wengine na wenyewe wana wahalifu tu. Yule mwingine anakuambia mimi niko very tough, tuliwashughulikia watu polini. Sasa huyo mtu akishinda unaamini vipi? Jamii imeshaharibika kisaikolojia, sio? Kwa mazingira kama hayo watu wamekosa imani. Sasa kama wamekosa imani, iko kazi ya kufanya. Iko kazi ya kufanya.
Okay.
Rostam Aziz alisema ukiwa serious na unataka kufanya biashara serious, huwezi kufungua kesi kwenye mahakama za ndani hizi ambazo mtu anaweza kuzipigia simu akazielekeza, mahakama ikaja juu. Lakini kasema unajua, akaomba radhi, lakini alisema maneno kama hayo. Sasa mtu kama Rostam una wasiwasi na uwezo wake wa kufikiri, uwezo wake wa uzoefu wake katika uendeshaji wa hii serikali, una mashaka naye, una uwezo naye, yani una mashaka na huyo mtu. Sasa huyo mtu akisema kitu unaweza ukakiamini kwa sababu ya status yake, mazingira yake. Kwa hiyo hizo comment za Nawanda matokeo yake ni kwamba watu wamepoteza imani tu, lakini ni kweli anaweza kuwa ameshinda kwa haki, sio? Kwa hiyo hiyo ndio hoja msingi, yote yanawezekana.
Yote yanawezekana. Sawa mtazamaji, sio rahisi sana kumhoji role model wako, kumhoji mwalimu wako, sio rahisi. Yani si unaona zile nondo ambazo anazitoa hapa. Tumezungumza sana vitu serious hivi. Bro Nyanda, kwa mfano nikiwa nataka kumiliki kama ile Mtozi Barber Shop, natakiwa niwe na mtaji wa bei gani ama kiasi gani? Bro Nyanda, hapana, una tu inspire, si ndio? Jamani, watu wakiwa hivi huwa wanatu inspire. Hebu niambie Bro Nyanda, hivi unatakiwa uanzie shingapi hivi ili ufungue ile Mtozi Barber Shop?
Sasa unajua inategemea, unaweza ukawa hata na shilingi 500.
We!
Inategemeana bana.
Uwekezaji, Brother Nyanda, twende.
Uwekezaji, unajua uwekezaji kwa mfano unaweza ukapiga picha viti vya barber shop peke yake unaweza ukategemeana. Kuna viti mpaka kimoja cha shilingi milioni 3, kuna viti mpaka kimoja cha milioni 5.
Oh my God. Kiti kina
Kiti kimoja unachokalia kile. Kuna viti vya 800,000, kuna viti vya milioni 1 na 500,000. Kwa hiyo inategemeana wewe kwa mazingira hayo sasa. Wewe unataka kiti cha shingapi? Na unataka uweke vingapi? Kama vya milioni mbili mbili unataka vingapi?
Mimi nataka ile kama yani kama ile Mtozi Barber Shop, yani kama vile inavyoonekana. Nijiandae kwa shingapi, Brother Nyanda?
Sasa moja ya maswali magumu ni haya. Sasa huyu anasema role model, kumbe amekuja kunishughulikia. Mtaji kwa kweli hauko fixed. Hauko fixed. Kwa mfano kila siku vitu vinabadilika, unaongeza. Unaweza ukaamua, unajua unaweza kuwa na milioni 20 ukafanya, unaweza kuwa na milioni 10 ukafanya, unaweza kuwa na milioni 50 ukafanya, unaweza kuwa na milioni 80 ukafanya, Unaweza kuwa na milioni 100 ukafanya. Kwa hiyo inategemea wewe unataka kufanya nini. Kwa hiyo hata milioni 5 unafanya. Uje kufika sehemu unakutana saluni, ukiangalia hivi na kiti kimoja na wembe. Mtu anaweza kana 500,000 unapiga kitu. Kwa hiyo wewe bana, wewe kawekeze bana.
Sawa sawa. Siku za hivi karibuni ulikumbwa na nini? Kwa sababu Brother Nyanda sio mtu wa bata, na kama ni mtu wa bata basi zile bata huwa anafanya behind. Lakini juzi majuzi hivi kamera zilikunasa, ulikuwa club na ilikuwa ni live I think Instagram kama sijakosea, au sio wewe?
Sasa ile bana haikuwa club.
Ilikuwa ni nini? Hebu tuelekeze.
Ile haikuwa club.
Ilikuwa ni nini?
Kiukweli mimi siendi club. Na mimi siendi, mimi bana, kuna kijana wangu huyo anaitwa Elibariki huyo.
Elibariki.
Huyo.
Ndio.
Huyo jamaa ndio mtu ambaye ukitaka kuniteka lazima upitie kwake, kwa sababu 99% niko naye. Sasa maana yake ni kwamba tukiwa tunakula bata vizuri, huwa sisi bata letu ni kwenye eneo ambalo halina mwingiliano. Sehemu tulie hivi, vijana hawa wana vitu vyao pale vizuri. Alafu wakati huo huo nikiwa naenda kwenye hilo jambo, ninakuwepo na bibia hapa pembeni, unajua zile. Kwa hiyo
Ndio. Au ndio yule ambaye ulimposti? Ulificha, subiri nikuonyeshe ile posti. Nikuelekeze. Ulikuwa umeshika glass. Unakunywa, maneno ulioandika ni magumu sana. Ilikuwa ni kama quotation hivi. Ehe, umeshika hivi kinywaji alafu kuna bibie ana rangi nzuri.
Huyo huyo.
Oh my
Sasa huyo unajua kwa nini wakati mwingine tunawaficha hivyo? Wahalifu ni wengi. Wahalifu wanaweza kuteka mke ujue. Kwa sababu wanaweza kukutekea mke alafu uende wewe kwa bana wasipokuja. Ana mambo hivyo. Kwa hiyo mimi ile video uliyoiona, ile clip nilipost tena, ilikuwa ni nadhani Insta story. Nilikuwa tunza pale. Kwa hiyo nilikuwa tu wakati mimi natoka nilikuwa nataka kwenda kuongea na simu. Vijana nao tembea nao pia na wenyewe ni wahuni wamo. Kwa hiyo na wenyewe wakachukua ka clip hivi, mimi naenda. Basi na mimi nikaja kukapenda, basi nikakaposti tu, lakini nilikuwa tunza tu, nimeenda na jamaa zangu. Kuna mshikaji wangu mmoja alikuwepo pale, nikaenda kumuona. Ilikuwa jioni na wala haikuwa usiku mbaya. Ilikuwa ni, unajua pale palivyokaa zile taa zikiwaka, hata pakiwa saa 2 unahisi usiku mkali, lakini ilikuwa kati ya saa 2 saa 3, wala haikuwa usiku mkubwa. Niliondoka kabisa.
Sawa jamani. Jamani, sisi tunamalizia kwa sababu nikianza kuongea naye hapa MTOZI Alloyce Nyanda sitamaliza. Mambo ni mengi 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 sana, lakini kwa sababu tu tumepata bahati VOT Media leo ya kuwa naye hapa ndani. Hivi Brother Nyanda, ukiwa na stress wewe unafanya nini? Kwa sababu kwa tulivyoongea hapa inaonekana kuna mahakamani kwenda, kuna kurudishwa, sijui kuna comment za kwenye mitandao. Ukiwa na stress wewe unafanya nini sana sana?
Sasa mimi hisia zangu za stress huwa naziweka kwenye kuandika. Ukiniona ninaandika sana au ninachambua sana, kuna kitu hakiko sawa kwangu. Yaani ndo time pekee, ndo kitu nacho enjoy ku unstress. Yaani kitu ambacho na enjoy nikiwa na stress ni kuandika sana. Sasa wakati huo ndo kuna unaweza ukaandika watu wakawa wanasema hivi. Kwa wanaonijua zaidi huwa wanaweza kuhisi anatupiga majungu nini? Lakini huwa ninaandika mara nyingi sana nikiwa kwenye stress naandika. Yaani kwa sababu kila kitu huwa natamani kukidocument. Sasa nikiwa kwenye feelings nzito ndo time pekee ambayo huwa naandika sana. Kwa huwa na stress. Silewi sasa. Wakati wa stress siwezi kusema na kunywa labda wine au nini, hapana. Nikiwa kwenye stress siwezi kusema naenda kuangalia mpira hivi na enjoy, hapana. Ndio time pekee ambao huwa naweza kuandika. Naandika andika na makaratasi hivi, naandika andika sana. Ndio kitu ambacho na enjoy sana.
Sawa jamani, hiyo ni task ya kwako. Na wewe pia ukiwa na stress unafanya nini? Au wewe ndo unaingia mtaloni umelewa unaburudika? Sawa, sisi tunaenda kumaliza. Mtazamo wako, general overview ya siasa na maendeleo ya hapa nchini kwetu, Unaonaje, tunaenda wapi, tuko wapi? Na sasa hivi kulikuwa kuna mambo mengi sana, uchaguzi wa serikali za mitaa, japo tumeona hizi habari za kutekwa watu ni nyingi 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 sana. Kutokana na tu hivi tunavyozungumza, haya mambo ambayo tumeyaona, mtazamo wako uko vipi siasa ya hapa nchini kwetu?
Kwanza hamna kitu mimi, kizungu anasema obsession, kwamba hamna kitu mimi na enjoy kukiwinda. Ushaonaga mtu ana enjoy kumuwinda mhalifu? Kwa mimi na enjoy sana kufuatilia mchakato wa maendeleo. Na enjoy. Hakuna mashaka ziko hatua zimepigwa kubwa, ziko hatua kubwa zimepigwa za kimaendeleo. Hakuna mashaka. Hakuna mashaka kwamba Dr. Samia yako maeneo anajitoa sadaka. Na mimi huwa nakwambia Rais Samia naweza kumtaja kama miongoni mwa viongozi tuliobahatika kuwa nao walio angalau kusimamia mchakato wa maendeleo kwa kufuata. Akakuta SGR ameendeleza, sio? Bwawa la Mwalimu Nyerere amelikuta limeshadumbukiza kama trilioni 2, leo limewasha mitambo, vinu vimewaka kama viwili huko. Ameendeleza, aliacha mtangulizi wake. Haya, daraja la Busisi ameliendeleza, sio? Ndege zile alizokuta zimeshawekewa commitment anazileta bado. Yaani hoja ni kwamba hajaacha project, lakini wako watangulizi wake waliacha project, ikiwemo Mwamba.
Mwamba.
Mwamba mwenyewe.
Ndio.
Bulldozer, sio anaitwa hivyo? Chuma.
Majina yalikuwa mengi sana.
Ziko project alizifika kaziacha tu, aliamini pia zina ufisadi. Kwa hiyo ukimtafuta mtu aliyekuta mwenzake ameanzisha na akaendeleza, Mama Samia ni miongoni mwao, number one. Kwenye hilo mimi sinaga hiana, nalisema popote. Wako watu waliokonsema wameleta mchakato mkubwa, lakini project kibao ambazo zimechukua hela walizidampu, waliziacha. Nenda kasome pepa moja inaitwa Mtwara Corridor. Na ile usimikaji wa gesi ile ilikuwa inatoka hivi kwenda hivi. Angekuja bwana mkubwa alipaswa pia kuongeza nguvu kuimaliza.
Ndio.
Lakini alidampu na yeye. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba kwa sasa angalau vitu vilivyokuwa vimeanzishwa vimeendelea. Utekaji ni jambo ambalo au watu au mauaji.
Ndio.
Jamii gani hii ambayo haijastaarabika? Watu si washindane tu kwa hoja, uwezi nenda kalale nyumbani, achia wenzio wenye uwezo wa kufikiri. Hii kutishana tishana inakuwaje? Maendeleo ya kweli hayawezi kupatikana kwa watu pia kushughulikiana sana. Lazima watu wagonganishe fikra. Chumba cha maoni ya mabadiliko ni chumba kidogo sana. Ukimkuta mtu ambaye hawezi kupokea maoni ya watu, hata mafanikio yake ni madogo sana. We tunakueleza leo, mzee, hiyo podo uliojipaka umekuwa kama kifusi. Katoe. Wewe unaanza kutukana watu, watakuacha. Umeelewa? Kwa maana yake ni kwamba utekaji au watu kuuawa, hamna mtu mwenye akili timamu anaweza kukubaliana nacho hicho kitu. Na siamini kama hata wanaotekeleza hilo jambo wanaona kama ni jambo sahihi. Sidhani, hakuna jamii yote inaweza kusema afadhali ameuawa ashangiliwe, lakini kuna kauli za kihuni zinatolewa. Kuna yule kijana wa UVCCM Tabora wapi Kagera huko, confidently tu mbele za watu unaambia polisi tukiwapoteza msiwatafute. Mtu muhuni. Unamkamata huyu mtu, unamfungulia mashtaka, unamfunga kwa sababu huwezi kutishia watu kwenye mazingira kama hayo. Mwalimu anasema hatuwezi kuanza kutawaliwa na madikteta, kwamba leo inafika wakati wewe ukitaka kwenda nyumbani. Yaani mimi imefika wakati leo nikiwa niko nakaa Buswelu, nikiwa niko Sayona, naanza kumpigia kijana simu, oya geti, kaa getini, fungua geti. Kwa nikifika nachoma gari ndani, inafungwa geti. Maisha gani hayo? Maisha gani hayo? Maisha ambayo unafikiria hivi gari niende nao mpaka nyumbani au leo nilaze sehemu nyingine alafu nichukue boda hapa.
Kwa sababu hujui nani kasimama getini sasa kukuinda. Au maisha ni ya kishamba na watu waliostaarabika hawezi kukubaliana nayo. Kuhusu serikali za mitaa, yaliyotokea yametokea. Chama cha Mapinduzi kimeshinda kwa asilimia 99. Kwa hiyo ambaye hataki aende mahakamani, ndio hoja hiyo. Aende mahakamani. Mimi nimeona kwamba Chama cha Mapinduzi kimetangaza kimeshinda kwa asilimia 99, kwa sababu mahakama zipo. Kama kuna mtu kadhulumiwa, ameona hajatendewa haki, basi hilo ni jambo la kwenda mahakamani. Lakini masuala ya watu kukutwa mara mwenyewe boksi la kura limepigwa tayari ni mambo ya kihuni ambayo hayawezi kukubalika. Otherwise tufanye kazi wote ili kuweza kusupport kinachofanyika kwenye nchi yetu. Ndio nchi tulionayo. Tanzania ni jina tu, nchi ndio sisi wananchi.
Sawa, Tanzania ni jina tu. Nchi ndo mimi na wewe hapo ambaye unatutazama. Pengine kuna lingine la mwisho kutoka kwako?
Mimi nawashukuru, mmeni surprise kidogo, nimekuja mimi kutembea baadaye naweka kwenye kiti moto, lakini mimi nawashukuru sana. Na mkaribu sasa, siku moja nitawaita na mimi nje niwahoji ili sasa muone kama hili jambo ni jepesi kiasi hicho. Ila nawashukuru sana, mnafanya kazi nzuri na very interesting, nawaambia ukweli. Mnafanya kazi nzuri sana as media na haki ya mama. Kama mtafanya hivi, mimi nilikutana na vijana kwenye event ile iliyo inafanyika Nyamagana ya Mabula ya mbunge, tuzo za filamu zile. Niliona wale vijana na nikamwambia huyu kijana kwamba hivi unasikia sound ya vijana? Kitu cha kwanza kucomment ni sound. Sio nakumbuka. Nilikuwa nasikiliza sound, nilisikiza zile clip, nikamwambia unasikiliza sound. Hawa watu nataka nikawatembelee. Kitu cha kwanza nilivyowaambia sikiliza hiyo sound. Ilikuwa perfect yani unajua. Alafu baadaye nikamwambia hawa watu hawa ngoja niwatafute, hata ndo interest ya kuwapigia mimi kwenda kwenye ile kesi. Nikamwambia watu hawa wana kitu wanaweza kucover. Kwa hiyo kama mimi niliona nikaacha wabobevu na wajua, maana yake mna kazi nzuri mnafanya. Na nikajikuta sasa naingia kwenye peji zenu na waangalia mnavyochambua, mnavyopiga swaga pale vijana. Vijana wanavaa kofia mpaka nyingine jicho uoni, nasema Kwa hiyo mnafanya kazi nzuri na wapongeza kwa kweli. Hongereni sana.
Jamani, tunashukuru sana. Jamani, sisi siku ya hii leo tumepokea maua yetu, na ukiona mtu anafanya vizuri unamwambia. Tunashukuru sana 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 Mtozi. Kama kuna sehemu ambayo hatufanyi vizuri ama tumekosea, milango iko wazi. Karibu sana, tuambie, utupigie simu ama utufuate, hapa ni nyumbani. Nilikuwa na furaha sana sana, sikujitambulisha jina langu. Mimi naitwa Latifa Leonard Kita. Sikujitambulisha mwanzoni kwa sababu hakuna kitu kigumu nimekwambia kama kukaa na mwalimu wako alafu unamuuliza maswali. Asante sana mtazamaji VOT Media, usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram VOT Media, YouTube VOT Media. Lakini kuna watu ambao wamesababisha mimi na Mtozi tuonekane hapa, wako nyuma ya kamera, ni Comic Cliff pamoja na Allen Sniper. Asante sana, tunashukuru hadi wakati mwingine.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unaoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.